Sisi kwa Ken Gold hatujaandaa dozi yoyote, tumeandaa mpango wa kupata pointi 3, ndio kitu cha muhimu. Suala la dozi linategemea na mdomo wa Bernard Morrison, yeye ndio atatengeneza kwamba anataka dozi ya kiwango gani, yani anaumwa kiasi gani, ili Daktari Saidi Ramovic ajue anaingia maabara kutengeneza dozi yake. Lakini sisi kama Yanga malengo yetu kwa Ken Gold ni pointi 3, ndiyo kipaumbele chetu. Tupambane tuchukue matokeo mazuri. Umezungumza vizuri, Ken Gold miongoni mwa timu ambazo zimesajili sana. Unajua kuna tofauti ya kusajili vizuri na kusajili sana. Wao wamesajili sana dirisha dogo. Muda wa kuonyesha Watanzania kama wamesajili vizuri ni kiwanjani. Kwa hiyo sisi kama Young Africans hatutamani huo mfano wao wa kusajili vizuri uje kwetu. So nataka tuingie tupambane, kama wana malengo ya kusajili vizuri wakawaonyeshe watu wengine, sisi tupate matokeo mazuri dhidi yao. Kwa hiyo sisi tunaheshimu mipango yao, tunaheshimu sajili zao, lakini Jumatano kipaumbele cha Young Africans ni kupambana kuchukua pointi 3. Yaani hiyo mechi sisi hatutamtazama mbele yetu kama Ken Gold, tutazama kama mtu ambaye ametuzuia mbele yetu na ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo kama tunakwenda kupambana mechi na mkasema mechi hii ni kubwa, basi pia mechi ya Jumatano ni kubwa, kwa sababu malengo ambayo tunayo safari hii ni kutetea huu ubingwa wa ligi kuu ya NBC na huu mzunguko wa pili kimahesabu, tukitandika watu wote, maana yake Yanga tumetetea ubingwa wetu. Kwa hiyo Ken Gold tunamsubiri kwa hamu KMC Complex siku ya Jumatano.
Hiyo huko kusajili kwao sana pengine kunaweza kukaongeza ugumu wa mchezo huo.
Sasa hilo mimi silijui. Ndio maana nimekwambia nimeona wamesajili sana. Sasa kama kuna usajili mzuri, maana yake lazima watafute kiwanja, watafute mechi, waonyeshe watu kwamba tumesajili vizuri. Lakini kwa sasa hivi unachokiona ni namba kubwa ya wachezaji. Hivi MC Mboneke alicheza timu gani kwenye tamasha lao? Alikuwa wa kwao pia?
Hapa alikuwa
Hapana.
Lakini nilijua pia wamemsajili, maana Mboneke anajua mpira, nilijua pia na yenyewe wamemuongeza.
mpinzani.
Kwa hiyo wao Ken Gold watakwenda kuthibitisha kwamba wamesajili vizuri ni kupitia kwenye mechi. Ndio maana sisi kama Yanga tunajiandaa huo mfano wao kuthibitisha, tusiwe sisi. Sisi tupambane tuchukue matokeo mazuri, alafu wao wakathibitisha huko mbele. Tunajua wanapambana kwa ajili ya kubakia ligi kuu, wana malengo yao, na sisi kama Yanga malengo yetu, na ndio maana tumefanya pia maboresho kwenye timu yetu kuchukua ubingwa wa ligi. Kwa hiyo hayo malengo ya tofauti, kushuka na mtu anayetaka kuchukua ubingwa ndio atakutana pale KMC Complex kwa ajili ya kupambana point 3 muhimu za ligi.
Kuna sehemu Morrison amewachokoza, tumemuona
Na ndio maana nimesema sisi kama Yanga Afrika,
Anasema mnaogopa
anawatia hasira.
sisi kama Yanga Afrika, malengo yetu Jumatano sio kucheza na Bernard Morrison, ni kucheza na Ken Gold.
MCMC.
Na malengo kwenye mchezo huo dhidi ya Ken Gold ni kupata pointi 3. Ila sasa mdomo wa Bernard Morrison ndio utamfanya Daktari Saidi Ramovic na utawafanya wanayanga sasa waifikirie hiyo mechi kwa upande huu ambao wanataka yeye. Sisi hatuchezi mechi kwa kumfikiria yeye kabisa. Ni mchezaji mzuri, ana heshima yake kwenye ligi yetu, lakini Jumatano dakika 90 hizi wala asijimilikishie focus kwamba eti Yanga wanajiandaa dhidi ya Bernard Morrison. Sisi tunajiandaa dhidi ya Ken Gold. Ila sasa mdomo wake ndio unaweza kutengeneza package. Unajua tunapokwenda hospitali ukiwa unaumwa, daktari kuna maswali anakuuliza. Unavyojielezea ndio anajua akupime nini, kama wewe ni wakaswende, ni wagono au wakuingize kwenye orodha ya UTI. Maana unajua kuna tofauti ya UTI, gono na kaswende. Msijifanye kwamba hamjui, wakati wote mnajua kabisa matumizi ya Azuma ni nini mwilini, ama ifaa mnashangaa eti.
Okay. Kumbe ni tofauti hiyo.
Kwa hiyo yeye ndo atachagua kama anataka mechi ya namna gani. Kama ni mechi ya mdomo kwa ajili ya kuongea ongea, atakutana na wachezaji kama alivyoongea nani yule Mtenje Albano, akakutana na madaktari wakampima ugonjwa wake akapewa dozi anayostahili.
Mteja baba
Kama ambavyo Chalamanda alikuwa na Chalamanda nimwambie ni marufuku mwanzo na mwisho kutaka kumchocha Pacome na kidole. Tucheze mechi tu. Jana kwenye mechi juzi hivi muda wote kichoni kwa Pacome anataka kumpofua macho.
Muda wa penalti
Alisema anataka kumtoa kwenye concentration.
kwenye mchezo yani.
Nimempa ofa kagoma Chalamanda kurudi. Nimemwambia mimi nina zawadi ya shilingi milioni 2. Chalamanda akae golini, Pacome apewe mipira 50 akidaka hata mmoja.
penalti 50.
Bwana.
Yaani sio adaki, hata akimpagawisha Pacome akapiga juu angechukua milioni 2. Mbona amekimbia haraka Bukoba?
Sasa Ali Bernard Morrison anasema nyinyi mnaogopa timu zinazoanza na MCMC na wao sasa hivi watakwenda kwa jina la MC Ken Gold.
Sasa angebaki achukue 2 hiyo. Ehe. Sasa sio wao tu. Yaani kama wao wanataka kujiita, unajua mimi ndio maana naogopa Kumchukua Bernard Morrison na kuwabebesha zigo Ken Gold.
Ken Gold.
Unajua ni vitu viwili tofauti hivyo. Yaani kuna Bernard Morrison ambaye wote tunamjua, alafu kuna Ken Gold. Ken Gold wenyewe wana mechi yao na Yanga. Ila Bernard Morrison ana mechi yake ya Instagram. Anataka kuongeza followers kidogo, anataka watu wamjue kama yupo, kama kuna watu kidogo walikuwa amewakopa wajue kama tayari kashakata kazi, sasa anataka apambane alipe. Kwa hiyo ana ajenda nyingi, ana ajenda nyingi Bernard Morrison. Kwa hiyo si kama Yanga focus, hatuweki focus pale. Ila yeye atachagua sasa kama anataka kuendeleza hilo jambo, sio amchukue hata MC Garabi aje naye wampe jezi. Sisi tutasubiri Jumatano.
Kama shida ni MC.
Ma MC wako wengi, MC Garabi, MC Mboneke, MC Katokisha, wote awajaze kwenye basi aje nao pale KMC. Sisi tunamsubiri, ila sisi Yanga malengo yetu ni Ken Gold. Kwa hiyo Morrison yeye anajitafuta kwa ajili ya ajenda zake.
Ali, ligi ni ngumu bado sasa hivi, bado mpo na points moja, chini points moja kwa Simba. Jana Kisasi wanasema wamewalipia. Nakubali.